34 mwisho. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Haleluya. Somo langu ambalo tunataka tujifunze linasema kumuonesha Yesu kinachokuliza. Kumuonesha Yesu kinachokuliza. Hiyo ndio somo ambalo tunataka tujifunze tarehe hii na siku hii. Haleluya.
Amen.
Tunaziangalia habari za Lazaro ambazo tunazijua na tumezijua tokea ambao tuko wadogo, habari za Lazaro, ya kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Lazaro alikuwa ameokoka. Lazaro alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri. Maandiko yanasema akaugua. Alivyougua, kumbe ule ugonjwa ilikuwa ni mauti, akafa. Haleluya. Alipokufa, utaratibu uliopo mpaka sasa, mtu akifa lazima azikwe. Kwa yule Lazaro wakamzika. Walipomzika wakafunga kabisa, maana kipindi kile ilikuwa wanamzika mtu kwenye mapango. Wakafunga na jiwe mlangoni pale. Lazaro habari zake zikaisha. Watu wakaanza kuja kuwafariji, watu wakaanza kuwapa pole. Maandiko yanasema kuna Wayahudi walikuja kumpa pole Mariamu pamoja na Martha. Haleluya. Wanakuja kumpa pole. Lakini sasa maandiko yamesema hivi, Yesu anafika, wanaanza kumwambia hivi, kama ungalikuwepo rafiki yako Lazaro huyu asingekufa. Haleluya. Anamwambiaje Yesu? Anasema hivi, huyu atafufuka. Wakasema sawa, tunatambua ya kwamba atafufuka, lakini ni siku ile ya mwisho. Amen. Sikiliza somo langu liko mstari ule wa 34. Yesu anasema mumemweka wapi? Mungu, Yesu anataka umuoneshe sasa. Umuoneshe kinachokuliza. Anataka umuoneshe. Yesu anauliza mmemweka wapi? Maana yake anataka wamuoneshe shida yako iko wapi? Tatizo la kulia wewe ni lipi? Mungu anataka umuoneshe tatizo liko wapi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani kulia unalia sawa, lakini Yesu anataka umuoneshe tatizo liko wapi. Ndio maana Yesu anasema mumemweka wapi? Yesu anataka aoneshe. Akasema mmemweka wapi? Wakamwambia Bwana, njoo utazame. Maana yake wanataka wamuoneshe Yesu tatizo, msiba wao uko wapi. Tatizo la kulia kwao ni kwa sababu kuna mtu yupo kaburini. Haleluya. Yesu anataka umuoneshe. Yesu alikuwa anatambua ya kwamba Lazaro yupo kaburini. Alikuwa anafahamu vizuri, lakini anataka Mariamu na Martha ambao ni dada zake na Lazaro wamuoneshe. Maana kama ni kulia wamelia, kama ni kulia bado wanalia, maana ni siku nne bado msiba ule ni mbichi, bado ule msiba hujasahaulika, bado yule mtu anakumbukwa. Sasa wanalia, lakini Yesu anasema mmemweka wapi? Maanake Yesu anataka aoneshe. Yesu anataka aone tatizo la kwako liko wapi. Sikiliza, inawezekana una shida inakulisha, inawezekana una jambo ya kusumbua, lakini bado hujamuonyesha Yesu. Yesu anataka umuoneshe tatizo lako liko wapi. Haleluya.
Amen.
Anataka umuoneshe. Anataka umuoneshe kipi kinatesa maisha yako. Tulipo duniani hapa kuna vitu vingi. Viko vitu vinaumiza. Viko vingi ambavyo vimefanya watu wengine kurudi nyuma. Vimefanya watu wengine ile nguvu ya kiroho walioanza nayo sio walionayo leo. Lakini sasa Yesu anataka umuoneshe tatizo liko wapi, msiba wako umesimama wapi, machozi yako unayoyatoka tatizo ni nini? Amen. Amen. Haleluya. Wanasema njoo utazame. Maana wanampeleka makaburini ambako Lazaro amewekwa, ambako Lazaro sasa habari zake zimeishia pale. Anataka umuoneshe. Ni tatizo la kiafya, muoneshe. Yesu anasubiri umuoneshe. Yesu anasubiri umuoneshe. Kulia hakutakusaidia. Kulia hatua ikusaidii. Ni mpaka utakapochukua hatua ya kumuonesha Yesu kwamba mimi tatizo langu.
Kinywa amuoneshe. Haleluya.
Amina.
Hebu jiulize, pale Yesu alipofika akawaambia mmemweka wapi? Maana anataka wamuoneshe. Wasingemuonesha, sio angeendelea kulia. Haleluya. Angemfufua. Usipomuonesha utaendelea na msiba wako. Usipomuonesha utakuwa unalia miaka yote. Usipoamua kumuonesha Yesu, hata kama utawaeleza watu hawatakusaidia kitu. Lazima uchukue hatua za kumuonesha Yesu. Tatizo langu ni hili hapa. Ninakutumikia ewe Yesu, lakini nina tatizo hili hapa, nina shida ya kuumwa. Pamoja na kuwa ninakutumikia Mungu wangu, mambo yangu yamenigomea, uchumi unagoma. Yaani unamhitaji Yesu eneo gani? Maana Martha na Mariamu walimuonyesha Yesu msiba. Tatizo waliokuwa nalo ilikuwa ni msiba wa kuondokewa na nani? Kaka yao, ndugu yao. Haleluya. Kaka yao, ndugu yao. Unamhitaji Yesu eneo gani? Anataka umuoneshe eneo gani unamhitaji Yesu. Eneo gani ambalo unamhitaji Yesu? Sikiliza, kilio ulicho nacho Mungu pekee ndiye anaweza. Hata ukiamua kuacha wokovu, tatizo bado liko pale pale. Usipomkimbilia Yesu, wako watu wamekimbilia waganga wa kienyeji, wako watu wamekimbilia Mungu asiyejulikana, ila haijawasaidia. Haleluya. Haleluya. Hata ukiamua kujipa likizo, ukaacha kazi ya Mungu ili kwanza upambane, ndio kabisa unazidi kupotea, kwa sababu hujaamua kumuonesha Yesu tatizo langu ni hili hapa. Ninafanya kazi lakini sioni faida ya kazi. Ninafanya kazi lakini kuna mama hajakaa sawa. Nimeolewa ndio. Shida nilionao sio kuolewa saizi. Shida nilionao ni hii hapa. Muoneshe Mungu. Maana mwanzo ulimwambia Mungu nahitaji unifanyie muujiza, unitendee jambo hili. Haleluya.
Amina.
Ulimueleza Mungu, Mungu akatenda. Sasa saizi kuna jambo lingine ambalo linasababisha ukose furaha, sababisha utoke machozi, sababisha ulie. Mungu anataka umuoneshe wewe tatizo liko wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata tukiwaeleza wanadamu haitakusaidia. Maana wanadamu watakupa pole, lakini haitakusaidia. Kwa sababu hapo Yesu anatokea, alikuta kuna watu wako nyumbani wanafariji nani? Wanafariji wafiwa, si ndio? Haleluya. Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Yaani Yesu alikuta wahusika wale wanafarijiwa, ila ile faraja haikuwasaidia kitu, haikurudisha furaha. Yaani wanadamu tutawaeleza, watatupa pole, watafanya nini, lakini faraja yao haitoshi mpaka Yesu mwenyewe. Anayefuta machozi ya wanadamu ni Yesu. Anayefuta machozi, faraja za wanadamu hazitakusaidia. Haleluya.
Amina.
Siku moja tukawa tunaongea na mtu mmoja, akasema alikuwa mzee mmoja, mzee wa kanisa, alikuwa ni mtaalamu sana wa kufariji watu. Ukifiwa anakuja kutia moyo, bwana jipe moyo na hilo linapita. Mtaalamu wa kufariji watu, yaani na hilo linapita, anakutia moyo. Mahali popote ambapo kuna shida, mzee wa kanisa ndio alikuwa anaagizwa, anaenda kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya siku na yeye yakamkuta. Maana yeye alikuwa anawafanyia watu, anawaambia hilo linapita, jipe moyo na hilo linafanya nini? Linapita. Kwa hiyo akawa ni mzee wa hilo linapita. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja yuko kanisani Ijumaa kwenye maombi, analetewa taarifa, anaambiwa hivi, Bwana, ulipoondoka tu wale watoto wako wawili mapacha, likatokea lori la mchanga bwana, sio kaingia kwenye tai, likawa wamegongwa wote wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mzee akaanza kulia, wakamwambia mzee, jipe moyo, hilo linapita. Akasema hamna, hilo haliwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hamna, hilo haliwezi kupita. Yeye alikuwa anatia wenzake mwana, waambie nini? Linapita. Sasa imefika wakati wake, anasema hilo bwana haliwezi kupita hilo. Yuko anagaragara na anasema haliwezi kwa nini?
Hawezi kupita.
Haleluya. Kumbe hapo ninachokipata ni kwamba faraja za wanadamu zinaweza zikawa nyingi, Mtu mwenye uwezo kufuta machozi ya mtu ni Yesu Kristo peke yake. Tatizo ulionao kwenye familia yenu, hata kama utalia, hata kama watakufariji, bado msaada upo. Msaada upo kwa Yesu. Haleluya! Msaada upo kwa Yesu. Yesu anapoachilia msaada wake juu ya maisha yako, ndipo machozi yako yanapofutika, halafu unasahau. Haleluya! Jifunze kumwambia Yesu. Usiendelee kujifungia vitu hiyo peke yako. Jifunze kutamka, kumwambia Yesu, mimi pamoja na kutumikia, pamoja na kuimbia, pamoja na utumishi wangu, hakika ninakutumikia, lakini ndani mwako kuna msiba. Wale watu walikuwa ni wacha Mungu wazuri, wale ile familia walikuwa wanamtambua Kristo, ndio maana Yesu alikuwa anaongea nao. Tena wanasema hivi, kama ungalikuwako rafiki yako Lazaro asingekufa. Kumbe ikafika mahala pa Lazaro anaitwa rafiki wa Yesu Kristo, na maandiko yanasema mimi siwaiti watumwa, na waita tena nini? Rafiki zangu. Mwe mnasoma maandiko.
Amina.
Biblia inasema mimi siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki zangu. Kwa wewe unapoamua kumkabidhi Yesu maisha yako, umekuwa rafiki wa Mungu, umekuwa rafiki wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki zangu. Sasa anaambiwa rafiki yako Lazaro kama ungekuwepo asingekufa. Haleluya.
Amina.
Hebu muoneshe Yesu. Yesu aliwauliza, mmemweka wapi? Kilio chako kiko wapi? Shida yako iko wapi? Haleluya.
Amina.
Jifunze kumuonesha Mungu. Jifunze kumuonesha Yesu. Kuna watu wana vitu vingi, sawa, una vitu vingi vingi, lakini kinachokuliza ni kipi? Kinachokuliza ni kipi? Inakupasa kumuonesha Yesu kwamba mimi tatizo langu liko hapa, ukiniponya hapa. Yesu alipofika wakahisi analia, wakahisi sasa yule dada yake na Lazaro anampeleka Yesu makaburini ili akalilie wapi? Huko. Maana kuna watu bwana wanajua kulia msibani. Haleluya. Kuna watu mpaka wanawakodi. Amen.
Amen.
Wamama wanajua kulia vizuri. Hata ukikutana na baba wanaolia msibani ndio unabaki unalia na unacheka. Wababa wanalia vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria umkute Peter analia. Hivi sura itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Au mkute Lazaro analia. Haleluya. Bora mkute Yesu analia. Ile kama sura ya Peter mkute analia hapo. Unaweza nikuta unacheka badala ya kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyeweza kuyaondoa ni Yesu Kristo. Machozi ulionayo anayeweza kuyafuta na kuyaondoa kwenye maisha yako, akakurejeshea furaha iliyopotea ni Yesu Kristo. Haijalishi wanatishia namna gani, haijalishi wengine wanasemaje, haijalishi mambo yamekaaje, Yesu Kristo peke yake anaweza karudisha furaha ya moyo wako, hata kama wengine wanaweza kuwa wamekutabiria. Sikiliza, usiishi kwa utabiri wa wanadamu.
Amina.
Wanadamu wanatabiri mengi. Haleluya.
Amina.
Alafu wanadamu wanaweka muda. Anasema tuone kama atadumu mwaka mmoja, tuone kama atadumu mwezi mmoja, tuone kama ataweza kukaa. Alafu na wewe unaishi kwenye utabiri wa watu. Si mnakumbuka niliwaambia ile hadithi? Mnaikumbuka ile hadithi? Au mnisahau niirudie? Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, bwana mmoja aliambiwa, alikuwa anapenda kusafiri na usafiri wa punda. Akaambia hivi, siku utakapoanguka, yaani utakapoangushwa na punda mara tatu, yaani ile ya tatu nakufa. Akasema Ukiona mka asubuhi ukatembea na punda kidogo tu ukafa, ukaanguka, ya pili, ya tatu umekufa. Yule bwana akalizingatia lile swala, akajua kabisa siku nikianguka ya kwanza, ya pili, ile ya tatu, basi kwa heri. Unajua utabiri wa watu wao uchelewagi. Amen.
Amina.
Siku ya kwanza kaamka asubuhi, anaenda mweleka wa kwanza, punda kamwangusha. Akakumbuka, waliniambia mara ngapi?
Mara tatu.
Ya tatu kwa heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaangushwa na ya pili na punda yule yule. Hapo alfajiri ameamka alfajiri, kwa sehemu anakwenda, akajua imebakia, anaenda wapi? Brother Ken anasema unaenda mbinguni. Sasa amekuwa na punda wake, amefika mapanda njia, akaanguka na yule punda. Mara ya ngapi? Jamaa kalala akajinyosha. Akajua amefanyaje? Amekufa. Akalala akajinyosha. Sasa ile saa moja Yesu amelala, anajua amefanya nini? Amekufa na punda yuko pembeni pale. Akatokea mtu akamuuliza, bwana, kwa fulani ni wapi? Sasa na nataka kuulize, kwa mchungaji ni wapi? Akasemaje? Wakati niko hai tulikuwa tunapitaga kule. Yeye anaambia ameshafanya nini? Kinachompa uhakika ni maneno yale aliyoambiwa ya wanadamu, ya watu wale aliyoambiwa ya kwamba ya kwanza, ya pili, ya tatu ujua umekwisha. Kwa yeye akazingatia alichoelezwa ya kwamba mara ya tatu umekwisha. Kwa akaishi kwa unabii wa wanadamu, akaishi kwa maneno yao. Sikiliza, Yesu Kristo anaondoa machozi ya watu wanaolia, anataka umuoneshe ni wapi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu anataka umuoneshe. Yesu anataka umuoneshe msiba wako uko wapi, tatizo lako liko wapi, sio majibu wapi. Maana yake anataka umuoneshe. Kulia hakutakusaidia. Kusaidia ni kumuonesha Yesu. Kusaidia ni kumuonesha Yesu. Inua mkono wako juu. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, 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 hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, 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 hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna. Inua mikono usema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, usinipite, usinipite, usinipite. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ukaguse maisha yangu, maisha yangu, ukaponye teso langu la muda mrefu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, nisaidie, nisaidie.
Anza kuomba mbele za Mungu sasa. Muoneshe Mungu teso la moyo wako. Muoneshe Mungu kile ambacho kinatesa maisha yako. Maana Yesu akasema, mmemweka wapi? Inua sauti yako juu mbele za Mungu. Inua sauti yako mbele za Mungu. Maana maandiko yanasema Yesu aliuliza, mmemweka wapi? Wakasema, njoo uone, njoo utazame. Maanake walimuonesha Yesu. Walipomuonesha Yesu ndipo muujiza ulipotendeka. Walipomuonesha Yesu ndipo jambo jipya lilipofanyika. Jipya linafanyika kama ukimuonesha Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za maumivu, misiba kwenye maisha ya watu hawa ninang'oa, toka, achia. Omba mbele za Mungu, usimshangae mtu. Jifunze kuomba sasa. Mwambie Mungu kile ambacho kinatesa moyo wako. Mwambie Mungu kile ambacho kiko kama vile msiba, maana kinatesa maisha yako. Haujui unatokaje, haujui unapitaje. Ita sauti ya Bwana Yesu, muoneshe Yesu. Maana Yesu alimuonesha. Yesu alimpeleka kwenye kaburi, wakamuonesha, wakasema kinachotuliza ni Lazaro yumo ndani ya kaburi, ni Lazaro huko huko, leo ni siku ya nne, tena ananuka sasa, ni siku ya nne. Walimuonesha Yesu. Na muoneshe Yesu teso la moyo wako, muoneshe Yesu, liwe ni jambo la kifamilia, liwe ni jambo hata la kimasomo, liwe ni jambo la ukoo wenu. Hebu njoo kwenye maombi haya, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za ukoo na siamuzi kachie, toka ndani mwake katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kumwachia, ninaamuru kuachia kila mateso kwenye maisha yake, kwenye kila mateso kwenye maisha yake, toka, achia mara moja katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru nguvu za giza, nguvu ya mizimu ikaachie maisha yake, toka mara moja katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, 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 katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Ninaamuru kila nguvu za giza, ninaamuru kila nguvu za giza kutoweka ndani mwake, toka kila mateso yakaachie mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mungu aliye hai, asante kufuta machozi ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wabaki wanaouma maisha yake, ninakuamuru kumwachia, ninakuamuru nguvu za giza uachie maisha yake, maumivu yote, malaria, homa, magonjwa yote, toka, achia mwili wake. Natamka afya, natamka uzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa achia mwili wake, magonjwa achia mwili wake, ninakuamuru kumwachia, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninakulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa achia, ninakuamuru umwachie, ninakuamuru mwachie, toka, achia afya yake, toka, achia afya yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, giza, achia mtu huyo, toka ndani mwake. Ninakuamuru kumwachia, ninakuamuru kumwachia. Mizimu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamuru mwachie mara moja. Haya, achia wale kuzimu, achia wale kuzimu, toka mara moja kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamuru mwachie mara moja. Haya, umwachie. Na alika moto, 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 moto. Haya, achia nguvu za giza. Haya, achia mara moja. Haya, umwachie mara moja. Toka.
Jikusanye uachie, jikusanye uachie, jikusanye uachie, jikusanye uachie, jikusanye umwachie. Aya, umwachie mara moja, umwachie mara moja. Aya, uachie, aya, uachie, aya, uachie, aya, uachie, aya, uachie, aya, uachie, aya, uachie. Afunguliwe sasa. Toka mateso ya mwili wake, mateso achia. Haya mateso achia, mwachie mara moja. Haya mwachie, haya mwachie. Moto, moto, moto. Naachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu. Nachochea moto, nachochea moto, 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 moto. Katika jina la Yesu. Kwa moto, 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 kwa moto. Haya, achia, achia, achia. Ninakuamuru mwachie. Haya, mwachie mara moja. Haya, mwachie mara moja. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, achia mara moja. Toka ndani mwake. Ninakuamuru kumwachia, amwachie, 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 amwachie. Katika jina la Yesu. Mwachie mara moja. Haya, mwachie mara moja. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mara moja. Toka, mwachie mara moja. Katika jina la Yesu. Ninakuamuru mwachie. Funguka uwe mzima. Kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Toka! Toka! Ninakuamuru uachie mara moja. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka nguvu za giza. Kila nuizo, patano la damu, kila ambacho kilifanyika juu ya maisha yake, kiachie maisha yake sasa. Toka! Nakemea, nakataa operation. Nakemea roho za kunyonga na kuua. Nakemea roho za usumbufu wote ule wakati kujifungua. Katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ewe mtoto uliye ndani ya tumbo hili, ukasikia maombi haya, ukazaliwa ukiwa na afya, ukazaliwa ukiwa ni mzima, ukafanyike mtoto wa baraka, ukafanyike lango kwa watoto wengine wote. Kwa jina la Yesu Kristo umefunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo nakutamkia afya, nakutamkia uzima katika maisha yako na uzao wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka kila chanzo cha tatizo ninang'oa. Roho ya magonjwa mwachie. Roho ya magonjwa achia. Roho ya magonjwa achia. Roho ya magonjwa achia. Roho ya magonjwa achia. Nguvu za giza na kuamuru kumwachia. Nguvu za giza na kuamuru kumwachia. Toka kwenye maisha yake. Ninakuamuru sasa uachie. Ninakuamuru umwachie mara moja. Uachie afya yake, uachie maisha yake. Nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za uchawi, nguvu za mizimu, nguvu za asili kwenye ukoo wao. Toka! Ninakuamuru umwachie. Toka katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake. Ninakuamuru kupitia jina la Yesu. Ninakuamuru kupitia jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Katika jina la Yesu Kristo. Toka mchana wa leo tunawaleta wagonjwa wote hospitalini, safarini, magerezani, manyumbani mwao, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yakawaachie, roho za mauti, roho za kuzimu zikawaachie ndugu zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliotuma katika maisha ya watu ukaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayaanza kuomba sasa. Inua sauti yako juu uombe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa achia maisha ya watu, nguvu za giza achia maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kristo. Ninaamuru kila nguvu za giza zikaachie wajawazito, zikaachie wagonjwa mashuleni, zikaachie wagonjwa maeneo tofauti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu kaponye watu wako, mfalme wa amani. Wengine wamelala kando za barabara, mfalme wa amani, hawana msaada. Wengine Yesu wako maeneo tofauti, wengine safarini, wengine mashambani, hawawezi. Jehova ukawaponye, ponya maisha yao Bwana. Wengine Yesu wametengwa ndugu zao, wako kwenye mazingira mazito, lakini Bwana Yesu ponya maisha yao katika jina la Yesu. Tunakataa nguvu za kuzimu kuwanyonga ndugu zetu. Asante Baba, asante Mungu wetu. Tunaamini Yesu ametendeka hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa wakamwambia hivi vitu aviweke mle, asimike mle ndani. Tutakapoenda pale tutaonesha kuna mbuzi pia aliambiwa kununua mbuzi moja na kondoo, na wote walipewa majina ya watu, ile ni majina ya mizimu, ili apate usalama wake, lakini bado haikumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Esther, njoo basi, mbona umekaa maisha yake? Kwa sababu vile vitu vilikuwa vinamtaka awe mganga wa kienyeji. Kwa hiyo pamoja na kuvaa pete hili bado haikumsaidia. Nilisema mwanzo kwamba mbele ya nyumba yake mlangoni walisimika chungu ambacho waliweka kichwa cha jogoo. Sasa ujiulize ni lini na lini kuku anaweza kamlinda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na mazindiko yote hayo yalikuwa yanafanyika kwa gharama. Nilikuwa na mhoji na muuliza, ananiambia kile chungu na yule jogoo aliyewekwa pale, ile zindiko alitoa 150,000 ila kile zindiko. Na lilichimbiwa kabisa. Na hapo ndio mjifunze watu wa Mungu kwa mnakomboa maeneo. Hata fikiria umehamia sehemu hiyo au umeenda kupanga au umenunua, alafu chini kuna kichwa cha jogoo. Kuna usalama hapo? Na ndio miji mingine mmeolewa, mmeenda kuolewa hamyajui. Ndio miji mingine ambayo mmeenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia juzi ambao mlikuwa hapa, kuna siri moja tumeijua ambayo ilifanyika kwenye ardhi ya Ikindwa. Haleluya. Lakini pia alikuwa na vitu vingine tulishamwaga. Hivi ni vitu. Hii hapa ilikuwa kwenye mlango wa sebuleni, imening'inizwa juu na ilikuwa imefungwa kakitu, kwa hiyo imening'inia kwenye mlango wa sebuleni. Yaani kwa unapoingia kumtembelea, kumsalimia nyumbani kwake, ukiingia ndani unapita chini ya nini? Ya zindiko. Ndio nyumba zingine ambazo mnaingia, yaani unaingia pale mlangoni, unaingia ndani, kumbe una kitu umekipita juu. Wewe umepita chini yake. Hii hapa ilikuwa kwenye mlango wa kuingia chumbani kwake. Wale ambao mtafika leo kwa ajili ya kumwombea, maana nataka baadhi ya watu mtoke hapa mwende pia mkafanye maombi pale. Unapoingia chumbani kwake ulikuwa unapita chini ya zindiko lingine. Haya ni mambo ambayo watu wanayafanya kutafuta usalama wa maisha yao, lakini usalama upo kwa nani? Yote haya yamefanyika, ila mtu hajapata amani kwenye mwili wake. Mapepo yakamefunga miguu, yakafunga kiuno, yakafunga mbavu, yani kuhema, ilikuwa na hema. Kwa sababu mbavu zimebana. Tumeomba naye saa hizi kifua, mbavu vimeachia. Bado imeshikilia tu huku chini, hasa upande wa nini? Wa kibofu. Lakini tunaamini Mungu aliyetenda haya yote haya atatenda na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Wamemwekea madawa humu, sasa mengine mafuta, si mafuta ya nini, mafuta ya nini, ni vitu mengi ya ajabu. Lakini yote haya anasema wakati wanamkabidhi alilipa 200,000. Chukua ile 150,000, ongeza na hizi shilingi ngapi hizo? Si uraji kabisa huo. Sasa haya nimesema machache, mengine tuliyachoma.
Ulikuwa ni mfuko ule wa gunia umejaa. Na ndugu zetu, kwa sababu sikuchukua video, nimeshawatumia kwenye WhatsApp, watayaona. Bwana Yesu asifiwe.